Mapigano yameanza tena Gaza Ijumaa baada ya kumalizika kwa mapatano ya wiki moja kati ya Israel na Hamas, huko vifo vya kwanza viliripotiwa dakika chache baadaye, kulingana na maafisa wa afya katika eneo la Palestine. Jeshi la Israel limesema ndege za kivita kwa sasa zinashambulia maeneo ya Hamas katika ukanda wa Gaza, na waandishi wanaripoti mashambulizi ya anga kaskazini na kusini mwa eneo hilo. Marwa Al-Hams, mkurugenzi wa hospitali ya Al-Najjar huko Rafah, kusini mwa Gaza, ambapo Wapalestina wengi walikimbilia baada ya kuambiwa na Israel waondoke kaskazini mwa eneo hilo, amesema mashambulizi yameua takriban watu 9 katika mji huo, wakiwemo watoto 4. Kwingineko, watoto wawili waliuawa katika mashambulizi ya anga katika mji wa Gaza, alisema Fidel Naim, daktari katika hospitali ya Al-Ahli mjini humo. Mapambano yalianza tena muda mfupi baada ya jeshi la Israel kusema kuwa limenasa roketi iliyorushwa kutoka Gaza, ikiwa ni ya kwanza kutoka eneo hilo tangu kombora liliporushwa dakika chache kabla ya kuanza kwa mapatano hayo Novemba 24. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ilisema mapigano yameanza tena baada ya Hamas kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano.